Bwana, au vipi bwana? Tumerudi tena, show inaendelea. Umeona bwana, interview kali. Umeona bwana, exclusive za kutosha unazipata hapa hapa kupitia FNL. Bwana Tony, kama tupige na story kidogo au vipi bwana?
Yo. Naam.
Bwana.
Hebu kwanza msalimie Misago. Je, Misago anaumwa ujue.
Bwana presenters president bwana, get well soon boy. Au vipi bwana?
Yeah, get well soon my brother.
Hivyo. Da.
Niambie mwanangu.
Bwana, ujue mambo yanavyoendelea mjini hapa bwana, mjini sawa ya. Sasa mimi naomba watu wazingatie kazi kwanza. Umeona bwana? Na mtu ukipewa kazi kitu cha mtu kinyooke.
Okay.
Wewe huwezi kuamini sasa hivi Aika yuko Australia, japokuwa kadhaa juzi tu sasa hivi kwa Australia kwenye show.
We.
Hatari sana mwanangu, Aika.
Yaani ni mazoezi au ni nini yale yale kusaidia? Namuona Instagram sana anapiga mazoezi sana.
Mwe naona napiga sana matizi nini bwana, yule sister du bwana anajuhudi sana. Mimi nimeona mitandaoni kwa Australia. Bwana Australia mbali.
Pia nimeona hajaenda mwenyewe ujue.
Wameenda na vikenzo wote.
Sasa kama ameenda na vikenzo wote, Gold wamemwacha na nani?
Bwana Golden kwa mgodini tu hata anamfanya kazi. Umeona bwana?
Bwana we.
Bwana.
Sasa huu ndo kama muda wa kudondoka na mgodi, sio?
Hatari sana bwana. Bwana sasa twende kwenye story moja ya uje bwana, juzi kati niko napiga piga bata zangu moja hizo hizo nilishazipataga bwana.
Okay.
Ujue Nazizi yuko town, umeona bwana?
Oh yeah.
Nazizi yuko town na karibu wiki ya tatu ujue hapa.
Yeah, nilipata hizo info pia.
Sasa unajua mimi si unajua na chekecha chekecha nini, umeona bwana? Ile pindua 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 naona hii bwana, ujue kuna mtoto gani bwana ndo kidogo kama anampampa company town hapa. Yule nani anaitwa Boy Caro.
Ah, yule mwenye matatu kibao hivi eh.
Watu wa jimjimo kaka kina nyinyi hao.
Sio wewe.
Umeona bwana? Bwana naomba siku hizi sister yetu zile na bwana ndo kama wanajiiba hivi.
We, kwa unataka kuniambia mwana Boy Caro design kama ameamua kudondoka na Nazizi?
Baba amekaa humo mwanangu. Hiyo ambayo kama jana juzi hivi niko nakula kula nyoka bwana majata hadharani.
Kwa unataka kuniambia vijana wa Bongo sasa hivi Kenya ndo kama nyumbani?
Anawakilisha taifa. Umeona bwana?
Tukiacha Ambalulu na nili
Yeye mwenye nani Boy Caro sasa hivi kama kasogea Kenya.
hatari sana.
Balaa sana naambiwa kila wanapoenda wapo wote iwe gym iwe kwenye mabata na makila kitu. Mwenyewe kwanza kana na muita Adam. Kana bwana, hii sio mchezo hii mwanangu.
Bro, lingine lipi ndugu yangu? Maana naona kama unayo mengi.
Lingine bwana, unajue na chekecha chekecha kwenye E News nini, nikaona ile Sholo Mwamba kama sikumalizana na Sergeant wala Sergeant katupa. Umeona bwana, lakini ka mimi sijui sipo naye bwana wewe.
Kwamba
Si nini nini nini.
kwa unataka kuniambia yule bwana pamoja na kusifia mguu si mtoto mweupe, kumbe tagi tu lile.
Hamna sema yule unajua kwa nini, kwa sababu gani unajua ile?
Right.
Yule mimi nahisi kuna kitu kama kinaweza kimefanyika. So unajua Sister Du hapendi kuonekana mrahisi. Sasa ujue
Sema yule bidada mimi nahisi kama napenda visingeli, vijana wa visingeli hatari.
bwana anatoa sana watu chimbo. Umeweza kumuita Arsene Wenger. Umeona bwana? Kwa sababu gani ujue?
Kweli.
Sasa ujue hiyo mimi naweza nikaamini ujue so yani watu wengi kwenye mapenzi kuna kulipiza. Umeona bwana? Ujue sasa hivi kidogo unani yule Sidu la makabila. Umeona bwana? Sasa hivi kama unaambiwa yeye na huyo Tiko ade moja anaigiza na Tiko.
Yeah.
Hatari sana.
Okay.
Umeona?
Tiko White sio? Ndugu yangu, njoo tuongelee huku, maana naona kama unayo mengi, njoo.
Tiko. Maana reception yangu naona kama
Wewe wacha wageni wakija watakusubiri.
sawa hivyo.
No, bwana, design kama it's going down ndani ya Friday Night Live. Kwa yule ambaye anasikiza kupitia East Africa Radio, shout out ziende kwako. Kwa yule ambaye anacheki kwa TV, pia shout out ziende kwako. Alafu pia kwa wale wote ambao wanatuangalia kupitia Facebook page yetu, mmetisha kinoma noma noma. Hii hapa ndio ya kwako mwanzee baba.
Basi sawa, tuendelee na story mzee wangu.
Kwa hiyo wanataka kuniambia kwamba vijana wa Singeli wao game lao fresh, lakini bibi kakataa akasema a.
Kama sasa hiyo sikuti kwa ajili tu watu wasijue bwana. Unajua kwa sababu gani? Unajua juzi kulikuwa kama kuna maneno maneno mademo Bongo Movie wanamsema Tiko. Oh, umemtekea sio Husna Sergeant. Umeona bwana? Unaambiwa sasa hivi mapenzi yao hadharani, kuna kipicha kimoja hapo kama wamelala hivi, ngoja ukione baba.
Okay. Wako kwa bed.
Bwana, hapo unaona kama kuna manyoya inakuwaje ujue?
Yana nini?
Ukiona manyoya ujue kashaliwa inakuwa.
Kwamba wewe ndo mla? Yaani wewe ndo mla kuku sio?
Ngoja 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 umuone bwana, kaka.
Sema mtoto tukimlinganisha na Sergeant, wewe ungemchagua nani? Tungemweka mtoto na Sergeant.
Mimi nataka wote.
Wewe acha tamaa ndugu yangu, chagua mmoja. Yaani mtoto tuna sergeant.
Mi wote kaka, wote kwa sababu napenda wote bwana. Ambaye mtoto anatamba tu sasa hivi kwenye kindinga cha Tiko nini, anawekwa kushoto.
Kwamba fresh.
Bwana.
Sema vijana wana juhudi sana.
Watu wanahangaika kaka, watu wanahangaika.
Vijana wana juhudi sana. Zile pingili pingili nini kwamba acheni wapige kelele, sisi tuko kitandani tunaendelea na mishemishe zingine.
Nakwambiaje? Hivyo. Hebu ona wanavyo cruise kwenye ndinga nini, kijamaa kinavimba tu mwanangu.
Bwana we.
Bwana. Bwana town hapa, town watu tukupe njia kidogo.
Sasa ili shibombo la nani?
Hiyo la Tiko hilo.
Shibombo la Tiko.
Huyo dula guvumbi tu kama mimi bwana.
TZ11. Mzee wa kuskuti.
Guvumbi bwana. Hatari sana.
Bwana we.
Umeona bwana? Hivyo tunavyoendelea. Umeona bwana?
Ni Bill huyo, ana mainfo yote.
Sema jana mimi kuna kiwanja kimoja Alhamisi nimeenda, unajua yule Nurweli bwana leo bado anapiga back vocal. Yule legend bwana jamani da. Sasa
Bado anapiga back vocal.
bado leo anaimba imba tu B band, mimi bwana mimi sipendezwi bwana na aimbe mwenyewe bwana.
Wewe unataka imbe wapi?
Yule ni msanii mkubwa sana, watu wanampenda ujue yule. Umeona bwana? Wewe fikiria Nando ujue alikuwa kwa Banana zamani, lakini sasa hivi siona yupo na mitikasi yake.
Yes. Ametoboa mwenyewe.
Sasa wewe Nurweli hadi kwenye heshima Bongo Flava Day anaweza kuna milio yako akailiza kwenye Planet Bongo bwana. Bwana da, sema hatari sana, wanatamba ila fresh.
Dea unayo?
Hatuna noma nayo wala nini wewe.
Oh, okay.
Umeona bwana?
Sasa mimi nadhani kakufikia pia kakusikia pia kwamba inabidi achane na hizi back vocal.
Sasa aimbe mwenyewe bwana.
Yeah, yeye ni big sana. Oya, design kama hizi zote info unazipata kupitia Friday Night Live na sio sehemu nyingine popote pale. Yes, akiwepo T360 pamoja na Billsepenga, another Friday.
FNL baby. Hivyo.
Design kama we kicking off with new swag and new style like that.
Yeah man. Hatari sana. Hatari sana.
Amnaga mengine.
Mwingine bwana, mimi na bwana sana tuje nimpe shout out Jinako bwana. Jinako anapiga show kali sana bwana. Nilipita sehemu hivi kama nilikuona sija kuona hiyo.
Ilikuwa ni Jumapili sio? Lile show la kibabe, lile show la kibabe.
Bwana anapiga show kali sana. Na mtindo wa wasanii mnatumia sana post zenu tuwasaidie kushare, afu mkishapiga show hatuoni mashabiki waliingiaje, mistaki.
Kwa nataka naza show kwamba watu walikuwaje kiasi gani?
Anitumie na za show pia mtu. Mtu anataka mpaka kwa watu wengi ndo anashare bwana.
Ice Boy tena imekuwaje tena?
Sasa huyo bwana una bwana jeuri rafiki.
Nini tena?
Huyu katuambiaje? Unajua katikati Wema Sepetu alikuwa amehakiwa alivyotuambia yeye.
Account, yes.
Umeona bwana, IG yake imehack nini?
Wakawa wanauza vipodozi na nini.
Matangazo mengi sana, afu kama mtu ka turn off comments zile. Hatuwezi hata kutoa maoni wananchi bwana. Sasa naambiwa Ice Boy bwana, ngoja kuna comment moja uone, I mean caption moja kaidondosha hapo kaka. Ngoja uone ambao afu wewe uisome kwa niaba yangu.
Sema Ice Boy naye. Ah, we, vyako hivi. Ah, vyako hivi.
Isome kidogo tu kaka.
We, unamuona huyu dea.
Ebu ile.
Oh, MNK hiyo ambayo kaipost yenye caption chini ya Ice Boy. Naweza kuwa na balaa. Niliona sijui Wema Sepetu sijui nini, amefanya nini sijui nini.
Kama iko toilet hivyo picha yenyewe. Anakwambiaje? Usawa na bana Wema Sepetu akaamua kupost matangazo afu akajifanya kahakiwa account.
Hii ni nini sasa? Ni kwamba Ice Boy naye atafuta naye wamwangalie watu wamsikilize au
Ndo kasema lake kwamba Wema eti alijihakisha.
naamini kwamba
Mimi kama nimehakiwa, anakwambia amejihakisha mambo magumu eti account akaamua
kana mwana madam hapo. Why people believe me? Oh my God.
eti jamani eti. Sasa sema hiyo Ice Boy bwana ndo kaamua kusema hivyo, ila mimi nalifuatilia hili.
Ili nao na beat tulifuatilia.
Ili.
Sasa picha inaendana vipi? Hichi ni choo.
Afu
Afu na caption. Yeah.
ndo mambo ya kutafuta followers na likes tu, umeona bwana.
Na.
Sema juzi bwana nimeona kwenye bata moja ile sehemu Wema kama alikuwepo hivi, Wema alichelewa kuja hapo, kuna sio Kalala Junior, Charles Benga nani? Charles Benga yeye shauga mtu wake.
Okay.
Kwamba Wema kaja kusalimia watu wote, kamluka Charles Baba. Hatari sana.
Si X ya sinaruhusiwa au hairuhusiwi?
Tunaangalia na uruhusu. Mbona ma ex wengine kama wanatamba nao kwenye mapati bwana?
Asi bado wako, unajua kuna grade za ma ex. Kama yule ex ni X X X, unaweza ukamruka.
Ila ex ya Y.
Ya ile ambayo imefuatana na Y, unaweza ukasema, ah, you know what?
Sio mbaya.
I miss you. Do you miss me?
Hivyo.
Yeah?
Hatari sana.
Au unaga hizo za kukumbushia mwanangu?
Maji ya shingo.
Oya, inawezekana ndugu yangu anaga hizo, ila najua kuna wauni wangu wengi hizo za kukumbushiaga zipo.
Za kujiiba tena zile.
Sasa ukimwona anang'aa nini kwenye Instagram fresh.
Bwana mimi karudi reception nimalizane nao
Wewe nenda reception, naona unayatafuta.
au sio?
Oh, tuendelee kwenye short break, tukirudi it's Friday Night Live baby, and this is how we do it every Friday, the party zone.